Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ukraine, tunafahamishwa kwamba jeshi la anga la Ukraine linaonya kuwa maeneo kadhaa ya Ukraine yanashambuliwa na ndege zisizo na rubani za Urusi. Kwa mujibu wa jeshi la Ukraine, kundi la ndege zisizo na rubani za Shahed zilionekana katika eneo la Sumy na sasa zinaelekea katika mkoa wa Poltava. Jeshi la Kiukraine linazungumza juu ya hatari ya mashambulizi huko Myrhorod. Aidha, droni zinazoongozwa kufanya mashambulizi zimekuwa zikitoka mkoa wa Kherson kuelekea maeneo ya Mykolaiv. Pia kuna hatari ya mashambulizi katika mikoa ya Kirovograd na Cherkasy, jeshi la anga la Ukraine limeandika kwenye kituo chake cha Telegram. Wakati huo huo, shirika la habari la Marekani la Associated Press linaripoti likinukuu vyanzo vyake kwamba utawala wa Rais wa Marekani Joe Biden hivi karibuni utaipatia Ukraine msaada mpya wa kijeshi wenye thamani ya dola milioni 125. Kwa mujibu wa shirika hilo, msaada huo utajumuisha risasi kwa ajili ya mifumo ya roketi ya ufyatuaji ya HIMARS, makombora mbalimbali ya kupambana na vifaru ikiwa ni pamoja na Javelin, mifumo ya kukabiliana na droni na mifumo ya vita vya elektroniki pamoja na makombora 155 na 105 mm. Kama ilivyoelezwa katika chapisho hilo, ikulu ya White House inaweza kutangaza rasmi mpango huo mpya mapema Ijumaa hii. Silaha hizo zitatumwa chini ya mpango wa Rais PDA, ikimaanisha kuwa zitapelekwa Ukraine haraka moja kwa moja kutoka kwenye ghala za silaha za Pentagon. Shirika la habari la Associated Press linakadiria kuwa kuidhinishwa kwa msaada wa hivi karibuni kutaifanya thamani ya jumla ya misaada ya kijeshi ya Marekani iliyotolewa kwa Kiev tangu kuanza kwa uvamizi kamili wa Urusi kufikia hadi dola bilioni 55.7. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.